Mtazamaji wa Mpenja TV, hujambo? Bila shaka hali yako ni njema kabisa. Simba leo wamesafiri kuelekea Niger tayari kwa ajili ya kuwakabili US Gendarmerie siku ya Jumapili tarehe 20 kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa pili wa hatua ya makundi baada ya kushinda nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Kuelekea mechi hii, wadau wa soka na wapenzi nyumbani Tanzania, nani ambaye atakuwa anaifahamu na kuifuatilia timu hii vizuri? Mchambuzi bora kabisa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Unapogusia soka la bara la Afrika huwezi kulizungumza bila kumtaja Gharib Mzinga, moja kati ya watu wa maana mno. Tutazungumza naye hapa ili tuweze kuifahamu vizuri timu hii, tujue Simba wanawezaje kupata ushindi ugenini dhidi ya miamba hii kutokea ukanda wa magharibi mwa bara la Afrika. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Kaa karibu na Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Gharib, mambo vipi bwana?
Safi, alhamdulillah.
Hali yako?
Nashukuru.
Bwana, Simba tayari wameshaondoka tayari kwa ajili ya kuwafuata US Gendarmerie. Yeah. Watu wanatamani kufahamu US Gendarmerie ni timu ya namna gani, licha ya kuwa tunajua kwenye mchezo wa kwanza walipoteza mabao 5-3 dhidi ya RS Berkane. Miamba hii ni timu ya aina gani barani Afrika?
Of course ni klabu ya kizazi kipya. Yes, nikisema hivyo namaanisha kuwa ni klabu ambayo kwenye taifa la Niger kama timu ambayo imekuja kufanya uwekezaji mkubwa na kufanya mapinduzi makubwa katika mpira wa Niger, ingawaje sio kwa miaka mingi. Hii timu inamilikiwa na jeshi la mgambo, yani kwa mazingira ya Tanzania kama vile JKT Mgambo miaka ile. Yes, ndo mazingira ya hii US Gendarmerie na wako Niamey. Ni klabu ambayo kwanza ni utaratibu wa ligi ya Niger. Asilimia kubwa klabu nyingi zinamilikiwa na makampuni na taasisi za kiserikali. Sasa Niger kulikuwa na Sector 6, klabu ya muda mrefu sana ambayo baadaye iligawanyika ikaundwa klabu nyingine Olympique de Niamey, lakini pia Sahel FC. Hizi ndo klabu ambazo zilidominate soka la Niger, lakini kwa muda mrefu zenyewe zimedrop. Sasa klabu ambazo zimekuja kufanya makubwa baada ya kizazi hiki kuondoka ndo hawa, kwa maana ya US Gendarmerie, lakini Sonidep pia klabu ambayo inamilikiwa na kampuni ya mafuta. Sasa hizi klabu mbili, Sonidep tayari wameshachukua ubingwa mara kadhaa, kama sikosei mara mbili mara tatu, lakini US Gendarmerie msimu uliopita ndo kwa mara ya kwanza wanachukua ubingwa, lakini pia kwa mara ya kwanza wanachukua kombe la chama chao cha FA, ile FA Cup, yes, kama kombe la shirikisho kwa mazingira ya nyumbani. Sasa baada ya kuchukua hayo makombe, manake ndo wamepata tiketi ya kuwakilisha kimataifa, sawa, katika hii michuano ya CAF, na ndio mara ya kwanza walianza katika Champions League, lakini wenyewe huko hawakufanya vizuri, wakatolewa, walitolewa na Ahly, wakaenda katika Confederation Playoff wakacheza na Daring Club Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa hivi wamefanikiwa kufuzu group stage kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yao kufuzu group stage, ndio wako hapa. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina hiyo nguvu ya kijeshi, kwa maana ni timu ya jeshi, jeshi la mgambo, na kwa mara ya kwanza wako hapa, lakini investment yao ni kubwa ambao wameifanya kwa miaka hii miwili, wamefanya investment kubwa, ndio maana tunaona wako hapa. Na kwa kuongezea, kuna wachezaji wawili ambao miongoni mwa wachezaji wakubwa kwenye taifa la Niger. Unajua Niger sio high ranked country, sawa, yes, kisoka, lakini kuna wachezaji wawili nilipoona wamechukuliwa na USM Gendarmerie, I mean na US Gendarmerie, mwenyewe nilikuwa nimestuka, how huyu mchezaji anaweza kaingia. Kuna mchezaji anaitwa Victorien Adebayor. Huyu namkumbuka mwaka 2019 na 20 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Ghana GPL. Huyu alikuwa anakimbizana na Yakubu Muhammad wakati ule, baada ya Yakubu kutoka Yahaya Mohamed. Yes, alipotoka Azam FC, alipoenda kule akawa anafukuzana naye huyu, yule akiwa Inter Allies. Alifanya vizuri akawa mfungaji bora. Baada ya pale akaenda Ulaya, nafikiri ni Denmark. Hakufanya vizuri sana. Baadaye akaenda Misri, amecheza kule Misri a bit, amerudi sasa nyumbani. Lakini pia huyu ndo mchezaji bora wa muda wote kwenye taifa la Niger, kwa maana national team, ndo mfungaji bora muda wote. Sasa nilivyoona Victorien, nimeshatangaza mechi kadhaa za Niger, kwa hiyo ni mchezaji ambaye namfahamu vizuri. Nilipoona amerudi Kucheza US Gendarmerie, nilijiuliza kuna nini hapa, nikaanza kuidig deep. Ndo nikaja kuona kuna uwekezaji mkubwa ambao wamefanya kwa miaka hii miwili na wachezaji wenye quality kubwa sana wamewachukua, wameongeza kwenye kikosi chao. Ndio maana tunaona Gendarmerie wamefanikiwa kufuzu kwa mara ya kwanza kufika hapa ambapo wapo.
Na kwenye mechi iliyopita dhidi ya RS Berkane aliweka bao 2.
Of course Victorien Adebayor aje aliweka mabao mawili, na kuna mchezaji mwingine pia anaitwa Hainikoe. Yes, ambaye ni Bakar Hanikoe. Huyu nakumbuka aliwahi kucheza Aduana Stars ya Ghana, miongoni mwa ligi ambazo mimi binafsi na interest nazo kubwa sana, ligi ya Ghana pia. Aliwahi kucheza pale Aduana Stars na ana experience, amesha kucheza hizo kombe za Confederation. Nafikiri 2017 18 walicheza Confederation na yeye akiwemo pia, walikuwa kwenye kundi moja na ASEC Mimosas na kadhalika. Ni mchezaji ambaye miongoni mwa hizo profile kubwa za Niger naye wamemchukua hapo naye kwenye kikosi. Kwa hiyo unapozungumzia Gendarmerie imefanya investment ya some players ambao mimi binafsi nilishakuwa nawajua before, wamewaingiza kwenye kikosi. Kwa hiyo nikawa nimestuka, hadi hao wachezaji wamerudi kucheza nyumbani, sababu na wachezaji ambao tayari walishaanza kuota mabawa kwenda kucheza katika ligi kubwa, lakini wamerudi katika ligi ya Niger. Kuna nini? Kwa sababu klabu imeamua kufanya investment kubwa.
Na Gharib, ukiwatazama hawa US Gendarmerie ni timu ambayo ina wastani mzuri sana kwenye swala la kufunga. Ukijaribu kuwatazama kwenye ligi wako nafasi ya 3 kwa sasa, na kwenye mechi 18 ambazo wamecheza wamefunga mabao 20. Ni wastani wa kufunga karibia kila mchezo. Na unaweza kuona hata mechi dhidi ya Ahli ambayo walifunga bao 6-1 walifunga bao pia. Unadhani inapaswa Simba wafanye nini ili kuweza kuwazuia miamba hii wakiwa kwao kwenye ardhi yao ya nyumbani?
Kimsingi Simba wana kibarua sawa. Gendarmerie kufunga ni tabia yao kama ambavyo takwimu umezionyesha hapo, na tayari wamesha, unajua kumfunga bao Ahli, licha kwamba anakufunga lakini umemfunga na yeye bao moja kwa klabu ambayo inatoka Niger kama Gendarmerie, kuna kitu cha kujiuliza. Lakini pia walifanikiwa pia kumfunga Berkane mabao matatu. Wao wamefungwa matano lakini wao wamepata matatu. Morocco hiyo. Sawa? Kuna kitu cha kujiuliza. Kuna kitu ndani yao hawa. Maanake ni free scholars, ni klabu ambayo inafunga, ina watu ambao wanafunga, si ndio? Sasa kwenye mazingira haya manake Simba wanatakiwa kuwa makini wakiwa wanajua kwamba hawa jamaa wana safu nzuri ya ushambuliaji. Nilikuwa namzungumzia Victorien Adebayor kwamba amefunga magoli mawili, ndio mechi yake ya kwanza ya CAF msimu huu, si ndio? Lakini amefanikiwa kuandika mabao mawili. Ni left footer, anafunga, anatumia mguu kushoto, anatokea upande wa kulia. Yes, ni mzuri sana kwenye kucave. Maanake Simba itakuwa imefanyia kazi. Nakumbuka siku kadhaa zilizopita kabla ya mchezo wa ASEC Mimosas niliulizwa na Abdulaziz kwa mchezaji gani ambaye unamwona hatari zaidi, nilimtaja Karim Konate, mchezaji hatari. Kilichotokea uwanjani Benjamin Mkapa, maanake Simba walikuwa wanajua kwa huyu ndo mchezaji hatari, namna gani tucheze naye, na wakafanikiwa kumzuia, hakufanya makeke ile siku. Kwa hiyo hata kuelekea katika hii mechi Simba anatakiwa kujua kwamba mchezaji gani ni hatari zaidi kwenye kikosi hiki cha Gendarmerie ili kudeal naye kwa ajili ya kuto kuwaathiri. Na bahati nzuri Simba profile yake na Gendarmerie ni mbingu na ardhi. Ushafahamu eh? Yeah. Simba wako mbali zaidi, yani Simba ni powerhouse kwa Gendarmerie. Lakini ni Gendarmerie ambayo tayari wameshamfunga Ahli mara mbili, wameshamfunga Berkane mabao matatu. Maana hizi timu mbili kutoka Northern Africa wameshazifunga mabao matano. Maana timu ina uwezo kufunga. Kwa hiyo hata na wao Simba waingie kwa tahadhari wakiwa wanajua kuwa wanaenda kucheza na timu ambayo ina tabia ya kufunga mabao.
Unapokwenda kucheza kwenye ardhi ya ugenini, ukiwatazama wanatumia mfumo wa kisasa ambao na Simba wanaotumia wa 4-2-3-1 ambao wanamwacha Abubakar akisimama kama central striker kwenye timu yao. Unadhani Simba kama wana uhitaji wa kupata alama tatu au walau sare, wanapaswa kwenda na mfumo sawa na US ama wabadilike, pengine tutarajie wakicheza kwa nidhamu zaidi, kwa mfano labda kuingia na walinzi watatu labda wa kujilinda ili kutengeneza compact defense line?
Kimsingi kwanza Oscar, unapozungumzia formation, formation is not a big deal. Formation ni wachezaji wanavyojipanga uwanjani. Na inaonekana kipindi ambacho timu haina mpira ndio tunaiona formation, si ndio? Lakini kuna kitu kinaitwa style of play, si ndio? Formation yako umeshaweka hapo. Mimi nacheza 4-2-3-1 na wewe unacheza 4-2-3-1.
Lakini mimi nashambulia kupitia kushoto, wewe unashambulia kupitia katikati. Kwa hiyo hatufanani, kila mtu na staili yake, how to play. Ushanifahamu? Style ya kucheza tunachezaje, kila mmoja na mazingira yake. Kwa hiyo tofauti unakuja hapo. Na maana yake nini? Maana yake ni technical bench. Namna gani technical bench imewasoma wapinzani namna ambavyo wanasoma. Sasa hivi tunasema football intelligence ni kubwa mno ya kumsoma mpinzani, kupata mikanda yake, ukampitia, ukamwangalia, kumbe okay, huyu strength yake ni hii na weakness yake ni hii. Alafu unatengeneza mazingira kutokana na mpinzani alivyo. Lakini pia coach ana nafasi ya kuread situation. Unasoma kile ambacho unakiona, alafu una react. Unajibu. Yani okay. Wote tumeingia na 4-2-3-1 katika huu mchezo, si ndio? Mpinzani anacheza vipi? Ananizidi wapi katika huu mpango wangu? Reaction, una react, unajibu. Aha, kutokana na hiki, hebu nimfanye fullback wangu aishie mstari wa kati, asi overlap kwenda mbele zaidi kwenye final third. Hebu nimfanye striker wangu awe mobile, awe anazunguka kushoto na kulia, asibakie kama standing striker na kadhalika. Kwa hiyo system operation za kucheza unazibadilisha kutokana na reaction ya kile kitu ambacho umekiona, unachokisoma, unachokireact, una act promptly, unakicheza kwenye mazingira sahihi ili mradi kuweze kukupa matokeo. Kwa hiyo swala formation is not a big deal. Unaweza ukacheza kwenye 4-2-3-1 wote mkawa the same system of play ama formation of play, lakini tofauti unakuja how to operate your system kwenye huo mpango wa kucheza.
Na sawa, kwa namna ambavyo unaitazama Simba, Simba wanakwenda wakiwa wamewakosa baadhi ya nyota wake. Mtu kama Chama ambaye tumeona kuna kitu amekiongeza anakosekana. Rally Bwalya hajasafiri na timu, Mzamiru Yassin hajasafiri na timu, Chris Mugalu hajasafiri na timu. Maana yake Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawakosa, lakini kuna mtu kama Bernard Morrison ameongezeka. Unatamani kuiona Simba ikichezaje hasa kuanzia kwenye eneo la attacking midfield kwenda mbele?
Kwanza, attacking midfield labda is not a big deal. So issue kubwa kwenye attacking midfield kwenda mbele. Kwenye mechi za mazingira haya unaangalia point tatu, lakini nikikosa point tatu basi nisipoteze mchezo, si ndio? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unakiangalia kwanza ni ulinzi. Hii ni ugenini. Lazima uwe na hesabu za ugenini. Miongoni mwa klabu ambazo zinafanikiwa zile za Northern Africa ni namna ya kucheza mechi za ugenini. Sawa? Kwa hiyo hata na Simba inabidi ingie kwa tahadhari, na ukiangalia Simba miaka ya nyuma na wakati inaanza kushiriki hizi kufika hizi hatua za robo finali na kadhalika, ilikuwa inafungwa magoli mengi sana kwenye mechi za ugenini. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa approach ya nyumbani ndo approach ya ugenini. Tunashambulia kama tukiwa nyumbani, tunashambulia kama tukiwa ugenini. Ile ilikuwa mbaya. Nidhamu naona ikaanza kuja baadaye, baada ya kuja Sven akaanza kuja na nidhamu ya kujihami. Yaani nahakikisha nataka kufunga, lakini kwanza naimarisha safu yangu ya ulinzi na viungo wa ulinzi. Nikabe sana kabla ya kuangalia habari za kufunga kwanza, sababu kwenye ugenini pointi moja maana yake umepata alama moja, mpinzani kapoteza mbili. Hiyo ndo maana yake. Sasa kwenye mechi za namna hii anahitajika mtu kama Tadeo Lwanga, sawa, ambaye kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho yeye ni mtu wa kukaba tu, interception, mtu wa hivyo.
Ndio maisha yake, ana enjoy kukaba.
Yes, kama alivyokuwa na James Kotei wakati ule na partnership yake na Mkude, akaja Tadeo pia partnership yake na Mkude, si ndio? Lakini wanakosa Mkude. Kwa hiyo wanakosa Tadeo. Mkude bado yupo, ila Tadeo
Tadeo naye pia amesafiri na timu.
amesafiri, sidhani kama yuko fit kwa kiwango hiko, kwa sababu pengine labda tungemwona kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports angecheza pale, tungesema yes, amesharejea sasa uwanjani. Sasa kwenda kumwanzisha mechi ya kwanza, mechi ngumu ugenini, sijui mipango ya mwalimu itakuwa vipi, lakini kocha alikuwa anamtaji Tadeo Lwanga ambaye ni mzima, yuko fit kwa ajili ya mechi za namna hii. Kama anakosa bado na wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kucheza katika hilo eneo ambao bado wako aggressive. Mzamiru yuko fit, ana uwezo wa kukaa katika hilo eneo. Erasto pia sio mbaya, anaweza kukaa katika hilo eneo. Kwa hiyo namna gani ambavyo mwalimu anaangalia kwanza eneo la ulinzi kabla kuanza kufikiria ushambuliaji. Ushambuliaji Simba, front, wale viungo washambuliaji watatu wa mbele wote wana uwezo, yote ambaye ataanza kwa maana ya Morrison akicheza Hassan Dilunga labda kwa mfano, si ndio? Akicheza Rally Bwalya, si ndio? Akicheza Peter Banda, akicheza Sako, whatever itakavyokuwa, hao wote wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kufunga, na mara nyingi wanachezaga na mshambuliaji wa mwisho mmoja. Kwa hiyo yote ambaye atamsimamisha pale mbele sio mbaya, anaweza akawapa matokeo. Kwa hiyo na yote ambayo watampanga, na ukiangalia kikosi chao ni kikubwa sana, Wana miongoni mwa vitu ambavyo pengine labda ni tofauti na klabu nyingine kwa Simba ni kuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwapa matokeo.
Na kwako wewe una prefer, unadhani nani anaweza kufiti zaidi kama akipata nafasi, unadhani anaweza kuwa kila zaidi kwenye eneo la pale, eneo la mwisho?
Mshambuliaji wa mwisho
Kagere, Bocco au wote wawili?
Bwana, swali gumu hilo. Swali gumu kwa sababu wote hao wote na wahusudu ni washambuliaji wazuri. Ni washambuliaji wazuri, wakati mwingine anatokana tu na mazingira ya mechi inavyokuwa. Unaweza ukafikiria labda Kagere anafaa hapa, afu asikufaa hiyo siku. Wote, yeyote ambaye atapata nafasi kwangu mimi ni mzuri, anaweza kukaa. Kagere no doubt imetoka line up, Kagere anaanza mbele, hamna atakaye question. Imetoka line up, ameanza Bocco mbele, hamna atakayeuliza pia. Mugalu ndo mgonjwa, si ndio? Yeah. Lakini kwa hawa wawili, yeyote ambaye ataanza, hamna mtu ambaye atauliza. Ni wachezaji ambao wameshathibitisha ubora wao kwenye kufunga.
US Gendarmerie kwenye mechi zao tano za mwisho wameshinda mechi tatu, wamepoteza mechi moja, wametoka sare mechi moja. Takwimu hizi zinaashiria nini?
Takwimu hizo rudia tena.
Mechi tano za mwisho wameshinda mechi tatu, wamepoteza mechi moja, wamepata sare moja.
Sio takwimu mbaya.
Au inawezekana zikaashiria kwamba ni timu ambayo inaweza kupata matokeo yote ya mpira. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Simba kufanya kitu kama wameshinda, wamepoteza pia na wametoka sare
Hizo ni takwimu za ligi au za michuano yote?
za ligi.
Ligi, yani mazingira ya ligi yako tofauti. Kwenye ligi kuna derby humo ndani, maana watu wanajuana utamaduni, watu wanakamiana, si ndio? Hata Simba pia hapa Tanzania kuna timu wakikutana nazo inakuwa ngumu, mambo yanaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo ukiangalia fomu ya ligi wakati mwingine inaweza kusikupa matokeo mazuri. Rejea hii Simba tuliyoona na ASEC Mimosas tofauti na Simba ambayo tuliiona katika ligi. Pengine ndio kiwango bora zaidi msimu huu ambacho alikionyesha katika ile mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa nini? Kwa sababu ni hii ni tournament tofauti, hata approach ya kucheza tofauti, mipango ya kucheza pia tofauti. Kwa hiyo inawezekana ikawa hii timu ni nzuri kwenye kuzicheza mechi za makundi, ni nzuri kwenye kucheza mechi za playoff, lakini sio bora sana kwenye kucheza mechi za ligi. Ingawaje Simba ameshathibitisha anacheza vizuri mechi za ligi, anaweza kucheza vizuri kwenye group stage na ameshathibitisha hilo. Tofauti na Gendarmerie ambao ndo kwa mara ya kwanza wanafika hapa na mchezo wao wa kwanza wameshapoteza. Tunasubiri kuona ubora wao uko wapi. Kwa hiyo fomu ya ligi sio issue. Rejea msimu uliopita tuliona Kaizer Chiefs wakifika mpaka finali wakaenda kupoteza na Ahly, lakini kwenye ligi ya nyumbani walikuwa wanakaribia kuporomoka daraja, mambo hayakuwa mazuri. Nkana Red Devils kwenye ligi ya nyumbani walikuwa hawafanyi vizuri, lakini walimanage kufika hata kwenye group stage ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo fomu ya ligi isikupumbaze sana, mambo yako tofauti na hizi mechi hizi zinaenda kwa hesabu zaidi. Hata wachezaji kisaikolojia wanapocheza hizi mechi za CAF wanakuwa tofauti na saikolojia wanapocheza mechi za nyumbani.
Na ukijaribu kutazama Bernard Morrison anarejea kwa experience yake kwenye michuano hii mikubwa, unadhani Simba wanapaswa kumtumia kama silaha kuelekea mechi hii?
No doubt Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji muhimu, ana faida nyingi sana kimbinu, ana faida nyingi, ana uwezo wa kusababisha hatari katika robo tatu ya mwisho, kwa maana mkapata mpira wa adhabu, mkapata penalty labda free kick labda penalty, si ndio? Ana uwezo wa kusababisha kona ala kadhalika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana, na siku ambayo anakuwa kwenye form, yani siku ambayo Bernard amewaka kweli kweli, yani wapinzani wenyewe wanajua kwamba huyu sio mchezaji wa kawaida. Rejea mchezo dhidi ya Red Arrows ambao ya Zambia ambao ulichezwa Benjamin Mkapa, ilikuwa ni Bernard Morrison ambaye ni exceptional. Yani kile kiwango ambacho anakionyesha kama kwenye maji, yes, kama samaki, namna ambavyo alikuwa anaupiga mwingi, ilikuwa ni yeye peke yake.
Kwenye maji mle alikuwa na enjoy.
Unaweza kusema kuna Simba kuna Bernard Morrison, alikuwa anajaribu karahisisha sana mchezo ule mchezo. Lakini mechi ya pili iliyopigwa uwanja wa Mashujaa Zambia, Lusaka, story ilikuwa tofauti. Hakuwa kwenye kiwango bora mpaka mwalimu akamfanyia mabadiliko mapema tu kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo unaweza kusema Bernard Morrison akianza akiwa fit kwenye huo mchezo, ukimkubali Bernard Morrison inakuwa exceptional. Lakini tofauti na hapo, labda kama anakuwa siku hiyo hajaamka vizuri, mambo sio mazuri, ndo hapo sasa unaweza ukampa nafasi afu ukaona dah, no, hapana, leo hajakuwa vizuri, ukamtoa ukamuingiza mtu mwingine.
Unaamini Simba anakwenda kuzipata alama tatu ama alama moja ugenini?
Nafikiria hivyo, nafikiria Simba Unajua, najaribu kuzipima. Tumezungumza hapa kwa kirefu kuhusu Gendarmerie na ubora wao, lakini bado Simba wako mbali kuliko Gendarmerie, si ndio? Lakini huu ni mpira. Huu ni mpira na Gendarmerie hajafika hapa kwa bahati mbaya. Ametoa timu kadhaa huko nyuma. Amecheza mechi 6 mpaka amefika hapa, kama ilivyokuwa kwa Simba pia. Alipoteza mchezo wa kwanza Morocco dhidi ya RS Berkane, lakini kupoteza dhidi ya Berkane, pengine kwa haraka haraka ukiliangalia kundi lilivyo, unafikiria kwa haraka haraka kimpira kwenye makaratasi kwamba sifikirii kama kuna timu ambayo inaweza kwenda kupata matokeo Morocco kwa RS Berkane. Sifikirii kwenye mpira, sifikirii. Simaanishi kwamba haiwezi kutokea, inaweza kutokea, lakini kwa mazingira ya Berkane, Berkane ndio klabu ambayo yani ndio giant, sababu hata kwenda kwenye pot zile za Confederation, Berkane katoka kwenye pot A. Umenifahamu eh? Kwa hiyo huku kwenye hii mechi na Berkane wamepoteza sawa, lakini wenyewe wanaamini kuwa pale ni pagumu, anaweza kupoteza yeyote. Mechi yetu ambayo inaanza ya kwanza ni hii hapa, tusipoteze alama tatu nyumbani. Kwa hiyo wenyewe watakuwa wagumu Gendarmerie, na wanajua kwa tukipoteza mchezo huu na Simba, mazingira yetu kwa asilimia zaidi ya 50 pengine wanajua ugumu wa hapa. Hiyo wanajua ugumu wa hapa. Mechi ambayo itabakia labda na ASEC kwenda pale, labda na Berkane kwenda pale, hawajui itakuwaje. Kwa hiyo hii mechi kama ndo wanaanza Berkane kwamba hii ndio mechi ya kwanza kuanza kuhesabu kuokota alama tatu. Simba tayari ana alama tatu kibindoni, si ndio? Anaamini ili safari yangu iwe rahisi, nikienda kuzichukua hizi alama tatu ugenini, kipindiko hesabu za Simba kwamba Benjamin Mkapa hakuna atakayetoka Berkane na ubora wake akiwa Morocco, sio hapa. Kwa hiyo anaamini akija hapa story itakuwa tofauti, Berkane hapa ataniachia alama tatu, si ndio? Kwa hiyo ili nihakikishie kwenda mbele kwa kuongoza ili kundi, na Simba ana uwezo wa kutopu ili kundi, maana inabidi akachukue hizi alama tatu kwa Gendarmerie. Lakini huu ni mpira, lazima aende kwa nidhamu, akatafuta alama tatu. Akikosa alama tatu, basi walau apate alama moja. Gendarmerie akija Benjamin Mkapa atakuja na hesabu ya alama hiyo moja. Umeelewa? Simba anaenda Niamey, anaenda kutafuta alama hizo tatu, kwa sababu kila mmoja na daraja lake, kila mmoja na uhitaji wake. Simba na manage kwenda kutafuta alama tatu Niamey. Gendarmerie kuja kutafuta alama tatu hapa ni ngumu. Kwa hiyo anaweza kaja hapa akatafuta hiyo alama moja. Kwa hiyo naona Simba wana nafasi zaidi kuliko Gendarmerie katika hii safari ya huo mchezo tarehe 20.
Shukrani sana Gharib.
Aya, asante sana.
Huyo ni Gharib Mzinga, moja kati ya wachambuzi bora kabisa wa soka hasa la bara la Afrika na huko ughaibuni. Nikiripoti kwa niaba ya Mpenja TV, endelea kuwa karibu na sisi, subscribe, weka notification on, unaendelea kuwa mtu wa kwanza kupata kilicho bora. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV.